Katika hali isiyo ya kawaida, mwanafunzi wa shule ya msingi Mikumi Mpya mwenye umri wa miaka 11 Akram Isiaka pamoja na mama yake mzazi Farida Habibu wameshindwa kujizuia na kuanza kulia mbele ya hadhira baada ya mtoto huyo kuwasili kutoka jijini Dodoma ambako alishiriki mashindano ya ubunifu kitaifa na kuibuka mshindi wa nafasi ya kwanza nchini. Mapokezi hayo ambayo yameongozwa na mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majid Mwanga, walimu na viongozi mbalimbali, yamefanyika katika kata ya Mtumbatu mpakani mwa wilaya ya Gairo na Kilosa. Mwanafunzi huyo amebuni kamusi ya kutumia umeme ambayo ina uwezo wa kutafsiri michoro ya wanyama na vitu mbalimbali pamoja na kutoa sauti ya maneno na kutafsiri michoro hiyo kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Pia akabuni kengele ya watu wenye ulemavu wa kuona na kusikia ambayo inatumia umeme kuwaka taa na kupiga kelele.
Kama mnavyoona kijana wetu Adham Isaka Adam, ndivyo ambavyo anawasili katika viwanja hivi. Safi kabisa namna hiyo, namna hiyo yuko na mama yake pale. Mapokezi mazito kabisa na mazuri kabisa. Safi kabisa. Mambo ya kiimani kuhakikisha kwamba mambo haya ni Mungu pekee ndiyo ambaye ameyawezesha. Safi kabisa, vizuri. Baada sasa ya itifaki hiyo, mshike mkono shangazi, naona yuko pale vizuri kabisa. Safi kabisa, ambaye ameandaliwa kwa ajili ya wasifu. Basi tuombe, na sasa tuko tayari kwa ajili ya wasifu. Yule aliyeandaliwa kwa ajili ya wasifu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sasa upokee wasifu. Karibu.
Kwa majina naitwa Arkam Isiaka, ni mshindi wa sayansi na teknolojia Maksatu 2022. Mimi natokea Mikumi, Morogoro, wilaya ya Kilosa, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Mikumi Mpya. Mimi nimebuni dictionary ya umeme pamoja na kengele ya umeme. Kazi yake kubwa hiyo dictionary ya umeme ni kusaidia kutufundishia watoto wetu ambao wanaanza shule, wanaoanza chekechea. Chekechea anapoanza shule huwa analia sababu hajazoea mazingira. Kwa kutumia mashine yetu inaweza ikamfanya anyamaze na kupenda shule kwa sababu ile mashine ina michezo na sauti mbalimbali. Pale mtoto ni anacheza lakini anajifunza. Na kengele ya umeme kazi yake kubwa ni urahisishaji wa upigaji wa hodi. Ile kengele inarahisisha upigaji wa hodi kwa kutumia kifaa kinaitwa switch. Ile tukibonyeza ndo inapeleka umeme na inatoa sauti ile mota na gava la kengele. Na pia ile kengele inaweza ikatumika mashuleni. Lakini pia ile kengele tumewalenga watu wenye mahitaji maalum kama kiziwi na kipofu. Kiziwi asikii lakini atakuwa anaona taa. Ile kengele ya umeme nimeitengeneza kwa kufungia taa ambayo itakuwa inazunguka na kuwaka. Inapozunguka na kuwaka ndo yule kiziwi atakuwa anaona ile taa inavyozunguka na kuwaka. Kwa kipofu, kipofu haoni, lakini ile mashine itamsaidia kusikia sauti.
Rai yangu kwa wananchi wetu, mtoto huyu hana tofauti na mtoto ambaye Unaye hapo pembeni yako. Hana tofauti na mtoto uliomwacha nyumbani, hana tofauti na mtoto wa Mtumbatu, hana tofauti na mtoto uliyemzaa, na hana tofauti na mtoto ambaye unatarajia pia kumzaa. Ni yule yule. Wala msingetegemea baba huyu ni mtoto wa DC, mtoto wa OCD au afisa elimu. Serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan itahakikisha mtoto huyu Akram analewa, tunamlea na anapita katika ubunifu wake. Kwa Mama Akram, nikuhakikishie tu kwamba serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia ipo pamoja na wewe katika malezi ya kuhakikisha kwamba ndoto ya mtoto wetu inatimia.
Hii kama tunavyoiona ina vitundu ambavyo hivi vitundu ndo vinasaidia kwamba tunauliza swali na tunapata majibu kwa kutumia hizi huku batani zetu. Lakini hii inaweza ikakaa hotelini, inaweza ikakaa kwenye mbuga za wanyama na mashuleni kama nilivyosema. Hii pia inaweza ikakaa hotelini kwa kuwa mteja anapoenda hotelini hawezi kujua bei za vyakula vyote. Kwa hiyo sio mpaka tena aende akaulize, ni mashine hii itakuwa inamwambia. Na hapa tuna kengele ya umeme ambayo hii kengele tumewalenga watu wenye mahitaji maalum kama kiziwi. Kiziwi anakuwa hasikii, lakini atakuwa anaona taa ambayo inawaka na kuzunguka. Asanteni.